E bwana, leo katika challenge ya Qur'ani na watu mashuhuri nipo na Sheikh Kisugu. E bwana, kuna 50,000 hapa na kutolea aya kwenye Qur'ani, ukipata unaichukua. Upo tayari?
Famau, tutakuja kugombana mimi na wewe, najua tumetoka mbali.
Huwezi kupata bwana.
Ngoja kabla hujatoa hiyo na challenge yako. Ngoja nikwambie Famau, kabla hujauliza swali lako. Mimi nina njaa.
Konja yako unaweza kupata kwenye aya kwenye Qur'ani, kichwa kimejaa simba.
Huu mzigo ukinipa mimi nakwenda kununua tasi, tutakuja kugombana bure hapa.
Okay, pata hii aya, chukua.
Sio maliza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Una mbwembwe. Wal asr.
Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.
Subiri kwanza. Subiri, subiri. Utakuwa mbahatisha. Subiri kwanza, subiri. Nitajie tafsiri. Subiri kwanza. Nitajie tafsiri. Wewe utakuwa mbahatisha.
Famau, lete mzigo.
Subiri. Taje tafsiri wal asr.
Mwenyezi Mungu aliposema wala asr innal insana wala asr, Mwenyezi Mungu anaapa na la asr. Innal insana lafi khusr, anasema hakika. Mungu tena anatumia neno hakika, mwanadamu yuko kwenye hasara. Illa alladhina amanu.
Subiri, subiri kwanza, subiri. Sikia basi, chukua basi 20,000. Chukua 20,000, mimi nichukue 30,000.
Sitaki, nipe langu bwana.
Sikiza, nipe 20,000.
Nitakupiga ngumi Famau.
Nipe basi, nipe hata 10,000 nipate nauli.
Sikupi hata 100. Kwa sababu wewe mwanangu, tusende mbali. Wewe si mwanangu, kula dala. Bye bye. Kuna watu wa kujaribiwa sio mimi.